Hadi miguu itaanza kwenda kuchoka.
Nimeona hiyo ya Baleke.
Umeniambia nikupe begi eti uvae. Eti ndio itakuongezea kidogo balance. Eh? Maji umegawa? Aro.
Unateleza muda wote.
Yeah. Lakini hivi unaelewa kwamba mpango mkakati hadi tufike kwenye maji? Mbona Numbe tunafikaga kule chini? Mbona Numbe tunafika?
Alafu mdogo dogo begi unabeba mgongoni unatamani kulitupa. Unaweza kuliona begi mzigo eh?
Ukigombana si unajua kwamba huwezi
Kumwacha mwenzio.
Kwa pamoja.
Pole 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 pole. Pole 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 pole.
Kuna misitu ya aina tatu ambayo inatengeneza jina la Mount Rungwe. Hapa tulipo panaitwa ni msitu wa Mporoto, ambapo ndipo kinapatikana kivutio cha utalii kinachoitwa Ziwa Ngosi. Ziwa hili ni ziwa ambalo kwa sasa hivi kiukweli linajichukulia umaarufu kwa sababu watu wengi wameanza kulifahamu. Ukiachilia miaka ya nyuma, zamani lilikuwa halijulikani na hata wenyeji wengi walikuwa hawalijui, lakini kwa sasa hivi linajichukulia umaarufu mkubwa sana. Siku ya leo hii tour imeandaliwa na wadau wetu wa utalii ambao tutawaita hapa mbele, watajitambulisha, tutawafahamu na ndio watakuwa waongozaji wakuu wa safari yetu tunakoelekea kuliona ziwa. Ndio watakuwa wasemaji wakuu kwa sababu sisi tunafanya kazi na wadau siku zote. Kazi zetu zinaenda kwa sababu ya wadau wa utalii. Wanatusaidia sana sana kwenye kazi zetu, wanatuletea watalii wengi mno. Kwa hiyo tulilopo ni eneo tunaita ni Boom Gate, ni eneo la nje kabla ya kuingia ndani ya hifadhi. Eneo hili bado tunaendelea na ukarabati wa miundombinu. Ukiangalia barabara kule tulikotoka, tuna barabara kama ya kilomita 6. Tulipata fedha za Uviko kutoka kwa serikali yetu, ilitusaidia na tuliweza kutengeneza barabara ile mpaka leo tunaona magari yanaweza kupanda mpaka hapa. Miaka ya nyuma hakuna gari lililokuwa linaweza kufika hapa. Kwa hiyo hizi safari zimeanza mwaka huu. Kwa mwanzo wa kutengeneza barabara ile, tuna mwendelezo wa barabara hii ambayo nyuma, ukiona nyuma hapo, kwa mwaka huu wa fedha, kwa kutumia fedha za ndani za taasisi, itatengenezwa barabara hii yenye urefu wa mita 700 kufikia eneo la uwekezaji. Tuna eneo mbele la uwekezaji, tukifika tutaliona, ambapo tayari tumeshaanza kutengeneza miundombinu ya vyoo, na ndipo ambapo vinapatikana vyoo kwa sasa. Kwa hiyo hii eneo likishakamilika kutengeneza barabara kutoka hapa mpaka pale, na imani tutapata wawekezaji wengi wengi sana. Kadri tutakavyokuwa tunaenda ndani, tutakuwa tunapata mambo mengi.
Leo tumekuwa na furaha kubwa kuwapokea katika moja ya vivutio vyetu vya utalii. Labda nijitambulishe kwa majina, mimi naitwa Anna Lauo, ni Head of Tourism Promotion TFS. Tunajitahidi kupromote vivutio vyetu vya utalii ambavyo tunavyo sasa. Leo tuko katika kivutio hiki na tunachowaomba tu ni kwamba chukua picha kadiri unavyoweza, piga picha na marafiki, zitume kwenye magrupu yote ambayo unayowajua ili waweze kutangaza kivutio chetu cha utalii. Lakini mengine introduction ya TFS kwenye utalii tutaifanya kule kule ziwani. Na lakini kwa sasa nipende tu kuambia kwamba utalii wa ndani
Twende kwa pamoja.
Tena utalii wa ndani, basi twendeni.
Na Mount Rungwe Nature Forest Reserve ambayo ni sehemu ya wakala wa huduma za msitu, na hapa Mbeya tunajivunia vitu vitatu. Cha kwanza ni Ziwa Ngozi kwa sababu ndio ziwa la pili kwa ukubwa kwa maziwa ya kreta Afrika nzima. La kwanza lipo Ethiopia, lakini wengi hatulifahamu. Ya, lakini pia tunajivunia Mlima Rungwe, ni mlima wa tatu kwa urefu Tanzania ambao pia uko chini ya Mount Rungwe Nature Forest Reserve, na pia Ziwa Nyasa ni ziwa la tatu kwa ukubwa Afrika ukiacha Victoria pamoja na Lake Tanganyika. Kwa hiyo ziwa tunapokwenda lina upana wa kilomita 1.6 na urefu wa kilomita 2.5. Na ziko njia mbalimbali za kwenda, lakini hii ndio ambayo hifadhi ina promote kwa sababu ziwa lina shape ya Afrika. Kwa hiyo kupitia njia hii unaweza kuona ile African map katika ziwa. Lakini tukifika tutaenda kwenye viewpoint ambayo unaweza kuona ziwa pamoja na visiwa vyake ndani vya Unguja na Pemba. Na sidhani ama wale ambao wana fitness zaidi wanaweza kushuka chini na kwenda kushika maji. Kuna baadhi ya masimulizi wanasema kwamba yale maji yana baraka na yanaondoa shida na tabu kwa walimwengu. Kwa hiyo mimi niliwahi kuyachukua lakini sijayatumia bado. Nasubiri dhiki zikiwa nyingi nijaribu kuyatumia. Natania kidogo. Kuna umbali wa kilomita 1.7. Mimi na kilo 105 sasa natumia dakika 40 kufika ziwani. Kwa hiyo wale ambao wana fitness zaidi yangu watatumia dakika chache zaidi. Wale ambao fitness yao iko nyuma yangu watatumia dakika nyingi zaidi. Lakini hakuna zawadi kwa anayefika wa kwanza. Kwa hiyo the trick is to go as slow as possible, na pia kuwasaidia wale ambao watakuwa ni wazito. Mara nyingi panakuwa na mashindano. Utaona tukianza kwenda panakuwa na ugumu kidogo, lakini sehemu ngumu ni hapa chini tu. Hawa watu wa huduma wanapaita, mimi pia nilikuta hilo jina, wanapaita mlima mapenzi, kwa sababu hata kama umegombana na mwenza wako kwenye huu mlima itabidi tu mpatane, pana shida kidogo ya kupanda. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa sehemu ngumu, na labda wakati wa kurudi sehemu ngumu itakuwa ni hii ambayo tunashuka sasa. Lakini ukishamaliza ule mlima wa kwanza, kutoka pale ni up and down, up and down kidogo kidogo, sawa? Kwa hiyo karibuni sana, kila mmoja atachukua chupa moja ya maji. Wale ambao wana snacks ni muhimu kuzibeba, nafikiri tutazihitaji tukifika kwenye viewpoint. Kwa mfano, kimsingi volcano ililipuka ikaacha shimo, pakawa na maji, kwa hiyo ni volcanic lake. Na volcano inapolipuka na kuacha shimo inaweza kuacha maji, mfano hizi Ziwa Ngozi, lakini inaacha milima, mfano Mlima Rungwe au mlima Kilimanjaro, lakini pia inaweza kuacha shimo ambayo halina maji kama Ngorongoro Crater. Sasa yapo masimulizi ambayo ni msingi sana kwa wageni kuyapata. Kiasili hapa Mbeya tuna makabila makubwa mawili, Wanyakyusa na Wasafwa. Mimi ni Msafwa lakini. Na inasemekana miaka ya nyuma ili ziwa lilikuwa maeneo ya Busokelo ambako wenyeji wake ni Wanyakyusa. Na kutokana na hiyo asili ya kuwa ni ziwa, likawa mifugo na watu wanafariki kwenye hilo ziwa, na Wanyakyusa kwa kweli hawakupenda hiyo hadithi. Sasa siku moja, siku za nyuma lakini, mababu wa Kinyakyusa wakafanya mila, wakakusanya masabweka wa Kinyakyusa, wakapiga dua na kulisafirisha hili ziwa kuja hapa lilipo katika misitu ya Uporoto. Sasa huku ile eneo ni la Wasafwa. Kwa hiyo walifanya kama kuwatupia laana ya ziwa ili waondoke Wanyakyusa na kuja kwa Wasafwa. Na watu wa kwanza kuliona hili ziwa walikuwa ni Wasafwa pia. Kwa hiyo walipofika hapa, kabla huu msitu haujaanza kuhifadhiwa, walisema Ligosi, yani kwa lugha ya Kisafwa, sisi Wasafwa Ligosi maana yake ni kubwa. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa, Ligosi, Ligosi. Kwa hiyo over time tukawa tunaita Ngosi, Ngosi, Ziwa Ngosi. Wengine wanasema Lake Ngozi, yote inaweza kuwa ni sawa pia kutamka. Kwa hiyo hiyo ndio historia kidogo ya kiasili ambayo tunataka kuamini, kwa sababu wazee wengi wanasema ni kweli waliona moto, jiwe likifurushwa kutoka Busokelo kuja katika misitu ya Uporoto, na baadhi ya wazee hao mimi binafsi niliwasikia. Sasa unajua huwezi kuzisahau hizi hadithi za ukweli za Waswahili. Kwa hiyo tunaamini kama ni kweli ziwa lilisafiri kutoka Busokelo na kuja hapa tulipo. Nadhani tulipotaja Wanyakyusa na Wasafwa, ziwa limeanza kufunguka. Kwa hiyo wale wenye kamera mnaweza kuanza kuona inavyo open. Tutaona ramani ya Afrika kabisa, tutaona Egypt, Cairo, tutaona South Africa, Tanzania, lakini pia kulia kwetu utaona visiwa viwili vya Unguja na Pemba. Wageni wengi wanaridhika kuishia hapa na kutazama ziwa, ila sisi ambao tuna fitness ya maana tunaweza kuanza kushuka chini kugusa maji. Kama nilivyosema mwanzo, ziwa linaondoa shida shida kidogo. Kama una changamoto nyumbani na nini, mimi sija kujaribu, lakini unaweza tukajaribu kuona tukafanya research kama inasaidia kweli. Kwa hiyo karibuni sana. Nadhani